Habari za saizi mabondia wa ngumi za kulipwa Tanzania. Nazungumza Japhet Kaseba, mwenyekiti wa mabondia Tanzania. Napenda kusisitiza taarifa ambayo imeshatolewa na katibu. Kesho ni siku muhimu sana kwa mabondia, siku ya kuweza kupata haki zao, siku ya kuweza kuchagua viongozi wao ambao watawatetea katika haki zao, maisha yao na maslahi yao ya mchezo wao wa boxing Tanzania. Tunaweza kusema na tunaweza kusisitiza kwamba kesho mje bila kukosa mabondia wote, kwa sababu tuweze kuondoa lawama kwa kuchagua kiongozi ambaye unaamini atakufaa, ambaye unaamini ni mjasiri, sio muoga, ambaye atapambana na ataweza kutetea haki zako bila kuogopa wakati wowote na kusema ukweli. Hivyo naomba msikubali kutumika, msikubali kufanya kitu kwa ajili ya maslahi ya mtu binafsi. Fanya kitu kwa kutumia akili yako, kwa maamuzi yako mwenyewe binafsi kutoka kichwani kwako, kwa sababu ukitumika ujue itakugharimu zaidi ya miaka 4, utaendelea kunyonyeka na mwisho wa siku utaendelea kubakia maskini, kwa sababu kuna maisha baada ya ngumi. Hivyo tafuta kiongozi, mchague kiongozi ambaye unaamini hatakuwa na hofu, hatakuwa na uoga, hatakuwa mfitini, ambaye atakuwa yuko tayari kupambana kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya mchezo wako, kwa ajili ya maslahi yako. Kwa sababu haya ni maisha kama mnavyoona, kuna kuumwa, kuna kufa, kuna kuumia. Kwa kama hutapata kiongozi ambaye ataweza kutetea haki yako na aweze kupata maslahi na kupata maisha yako mazuri, baada ya ngumi hautakuwa na maisha mazuri, kwa sababu kuwa na mtu ambaye alikutetea katika haki zako wakati watu wengine wakinyonya jasho lako. Kwa natakiwa lazima umpate kiongozi ambaye ni mjasiri, ambaye yuko tayari kujituma, ambaye yuko tayari kufanya kazi kwa ajili ya faida yako na si kwa maslahi yake au si kwa ajili ya maslahi ya mtu mwingine. Kwa naomba muwe makini. Kosa moja mtakalolifanya litawagharimu miaka 4. Mjue viongozi ambao mnaenda kuwachagua watafanya kazi kwa miaka 4. Kwa hiyo ukimchagua kiongozi mbaya ambaye sio sahihi, ambaye anatumika, ambaye yuko kwa ajili ya maslahi yake, kaa kabisa ukijua umejiuza haki yako, umeuza maisha yako, umeuza maslahi yako. Tafadhali tena napenda kurudia, tumekuwa tunafanya makosa mara nyingi sana, msikubali haya makosa yarudiwe tena. Hivyo kesho saa 3 kamili mabondia mwameshafika katika ukumbi wa CCM Manyara Manzese kwa ajili ya kuchagua viongozi wenu watakaoweza kuja kuongoza na kuwatatulia matatizo yenu na kuongelea shida zenu katika ukumbi wa CCM Manyara Manzese saa 3 kamili asubuhi. Vigezo vya mpiga kura: lazima uwe bondia, uwe raia wa Tanzania, uje na kiambatanishi, kitambulisho cha mpiga kura au kitambulisho cha taifa au leseni ya udereva, ili vithibitike na viendane majina sawa pamoja na majina yaliyokuwa katika box rec. Kwa wapiga kura wote ni mabondia ambao wanasomeka majina yao katika box rec. Kwa naomba sana, ni siku muhimu, usije ukakaa unalalamika kwamba kiongozi akutendee haki kwa sababu kumchagua mwenyewe. Njoo mchague kiongozi ambao unaamini anakufaa ili aweze kukusaidia kwa maisha yako, kwa mchezo wako, kwa faida yako wewe mwenyewe. Tafadhali sana. Siku zote wakati mwingine mnazaa kuja kwenye vikao, lakini kesho ni siku muhimu sana kwa mabondia, kwa faida yenu, kwa maisha yenu. Usikubali kununulika kwa sababu ya siku moja, siku mbili. Ukifanya kosa moja umepoteza miaka yako 4 ya maisha yako na haki zako za msingi. Naomba Mwenyezi Mungu awatangulie, muwe na upendo na amani na mfanye kazi iliyokuwa sahihi kutokana na mapenzi ya mioyo yenu. Asanteni sana na usiku mwema. Saa 3 kamili Manyara Manzese.
Khamsa TV, we are the best.